Naam, na katika spoti mtazamaji, ni kwamba mwanariadha Ishmael Kipkurui aliibuka mshindi kwenye mbio za kimataifa za nyika za Chepsaita kitengo cha wanaume, huku Edna Jebitok akishinda kwa upande wa wanawake.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alihudhuria hafla hiyo na kueleza mikakati ya serikali kuhusu ukuzaji wa talanta.
John Wanyama na maelezo zaidi.
Wadogo kwa wakubwa waliwasili hapa kushiriki mbio hizo wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hebu watazame watoto hawa wanavyotimua mbio bila viatu. Wakongwe hawa nao hawakuachwa nyuma.
Na mimi nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza wenye kupanga, hasa patron Bwana Farouk Kibet kwa mpangilio ya kitaifa.
Mimi nafurahi leo hata dunia naangalia mimi.
Umepata blanketi.
Napata blanketi.
Faruku amesema pia utapata ng'ombe, unajisikiaje?
Yesu. Mungu. Ai, nafurahi sijui namna gani.
Gachagua amewataka wanariadha kuwa waangalifu wakati wanapopata fedha ili wasilaghaiwe na wakora.
Tunaona haya sana tukipata our gold medalists, our champions ambaye walisaidia Kenya na kuweka Kenya katika world stage. Uzeeni wao wakiwa na tabu, hata hawana chakula, hawana nguo, watoto wao wasomi.
Msimamizi wa mbio hizo Farouk Kibet ameridhishwa na idadi ya watu waliojitokeza kushiriki mbio hizo na kuelimishwa umma kuhusu hatari za mihadarati.
Hawa watu ambao unaona wanakimbia watoto, wengine wao utagundua hii mbio itategemea kufunza madogo zake kwa shule, pengine wengine hawana kitu ya kukula, itawasaidia. Alikuja akiwa free, ataenda na kitu. Na jambo la pili, watafanya bidii ya kubadilisha maisha yao ya kesho. Mwaka huu tumeanza, mwaka kesho utajionea kivumbi, kwa sababu tunataka wao watoto wafurahi, waende mbele, waonekane kwamba ni watoto ya baadaye.
Wabunge zaidi ya 60 walihudhuria mbio hizo, huku wito sasa ukiwa ni kuweka mikakati mwafaka ya kutambua na kulea talanta miongoni mwa wanariadha wachanga.
Hii jambo ya doping, let us fight it as a community. We have raw talent, we have natural talent, we don't need to add anything. Kama
We have a duty and an obligation as a country and as leaders to continue supporting our sportsmen and our sportswomen, and especially our athletes, because they are the best ambassadors of brand Kenya.
Ishmael Kipkurui alitimua mbio hizo kwa muda wa dakika 23.162, Edna Jebitok naye akitimua muda wa dakika 26.167 na kuibuka mshindi katika mbio hizo. Kila aliyeshiriki mbio hizo alipewa zawadi. John Wanyama, Nipashe Wikendi, Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu.